Habari zenu nyote. Ni masaa mengine tena haya. Asubuhi nilikuwa na viongozi wa mji wa Kumi na hivi jioni nimekuwa na kikao kingine cha mashauriano tena na wakazi wa Magarini na Malindi. Kwa hivyo tumeongea sana kwa kina na mimi nimechukua ushauri wao na bado tunaendelea katika hali za mashauriano, lakini mimi nazidi kuwakaribisha wafike, waje tena, na wale ambao hawajafika pia wafike, kwa sababu huu mlango nimeufungua kwa ajili ya mashauriano. Nataka niwashukuru sana kwa kuja. Wale waliopata fursa kuongea tumeongea, na Mungu awabariki sana, na mlionishauri nitayachukulia serious.
Tuko kwa Mama Aisha Jumwa, mheshimiwa, tumeshauriana mchana mzima, tumemwambia Mheshimiwa Aisha Jumwa dhuluma alizozipata, basi tuko na yeye mpaka debeni. Watu wa Kilifi wanamuunga mkono Aisha Jumwa na wala si mwingine tena. Asanteni sana.
Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Mahenzo, ni mkaaji wa Magarini. Tuko hapa kwa Mama Aisha Jumwa ambaye ni kiongozi wetu mshupavu yenye aliyapitia. Tumekuja kumtembelea tushauriane. Sisi kama watu wa Malindi na Magarini tunamfuata Mama Aisha Jumwa pale atakapoenda, manake uongozi wake tunaujua na ule ujasiri wake ndio umetuteka, na tuko na Mama Baha Jumwa. Magarini hoye! Malindi hoye! Namba Bahani! Bahani! Wewe mama yetu.
Constituency, nasema ya kwamba kwa yale madhila na ufedhuli ambao mama yetu Aisha Jumwa amefanyiwa, tunavaa uchungu wote na sote kwa pamoja tumekubaliana kwamba tutatembea na mama huyu mahali popote ambao atakanyaga, sisi tutakuwa nyuma yake na tutamlinda kwa hali na mali. Mama, utakuwa kwa debe na tutahakikisha tunalinda kura zako ili tukaweze kukomboa hii kaunti yetu ya Kilifi kutokana na umaskini na yale madhila mengi ambayo kwa sasa uongozi wa sasa unatufanyia. Kwa hayo mengi machache tunasema.
Mimi kwa majina naitwa Ruben Ngonyo, ni mkazi wa Malindi, Kilifi County, ward ni ya Kakuyuni. Tumekuwa na mkutano mrefu sana na gavana anayeingia Mheshimiwa Aisha Jumwa mwaka 2027 kwa sababu ya vile alivyodhalilishwa na viongozi katika serikali hii, sisi tumekubaliana ya kwamba kwa sababu lengo lao walikuwa ni asiingie kwa debe uchaguzi unaokuja. Tumekubaliana ya kwamba liwe liwalo, lazima Aisha aiokoe kaunti ya Kilifi kutokana na kila maovu ambayo yameonekana katika kaunti hii, na tumesema ya kwamba liwe liwalo, pale atakapoingia Aisha, sisi wakazi wa Malindi Magarini na wa kaunti ya Kilifi tutakuwa pale. Lengo ni kuikomboa Kilifi.
Amen.